Tukio hili ambalo limehusisha lori aina ya Scania lililokuwa limebeba mzigo wa mafuta ya nishati maana ya diesel yaliyokuwa yanapelekwa nchini Rwanda. Na ajali hii ambayo imetokea tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2019 majira ya saa 2 asubuhi ilihusisha lori lenye namba za usajili T 456 kama nilivyoonyesha hapo mbele CMY na tela lake T 861 CFT Scania mali ya kampuni ya Lake Oil Trans, na lilikuwa linaendeshwa na dereva ambaye anaitwa Juma Msafiri mwenye umri wa miaka 39. Dereva huyu kwa hivi sasa ndio marehemu pekee katika ajali hii, na kwa mujibu wa uchunguzi wetu wa awali kwamba kutokana na mteremko mkali ambao jinsi inavyoonekana, hatujajua chanzo cha ajali mpaka sasa hivi chanzo halisi, lakini kutokana na madhara yaliyo jinsi yalivyo, ni wazi kwamba licha ya mteremko mkali kwamba dereva naye atakuwa alikuwa na spidi kali na lori lilimshinda na katika kona hii, na kutokana na uzito wa mzigo liliokuwa nao likaporomoka upande wa kulia na kusababisha kifo chake pale pale. Madereva wenzake ambao walikuwa wanasafiri pamoja na yeye ndio waliosaidia kutoa taarifa polisi, na polisi tukafanya kila jitihada za kuwahi kwenye tukio, na walifanya hivyo baada ya kuona wananchi wanaokaa maeneo ya jirani haya na eneo hili. Baada ya kushuhudia ajali hiyo, walianza kukimbia kutoka majumbani kuja eneo hili ambalo linaitwa Machinjioni. Hili ni jina maarufu tu la eneo hili, na kihistoria ni kwamba huko nyuma kumekuwa na matukio mara kwa mara ya ajali. Kwa hiyo baada ya kufika hapa wakaanza kuchota mafuta hayo, na bahati nzuri askari wetu waliwahi, pamoja na kwamba ni mbali kutoka hapa na kituo kikubwa cha wilaya Ngara kilipo, lakini walianza kwanza askari waliokuwa kazini maeneo ya Benako hapa wakawahi kwa ajili ya kuhami eneo tukio hilo isije akatokea maafa mengine kama ya Morogoro, na bahati nzuri walifanikiwa kuwahi na kuwafukuza hao wananchi. Lakini baada ya hatua hiyo tumeendelea na operation, tunafanya msako na tayari watu 8 tumeshawatia nguvuni na tumekamata lita 300 ambazo tunaendelea na uchunguzi kwenye kituo chetu cha polisi Ngara. Sisi tulitegemea wananchi kwamba wawe wepesi wa kutii na kufuata maelekezo ya viongozi licha ya sheria ambayo haiwaruhusu, maana walichofanya ni kitendo cha wizi, lakini kuna maisha yao. Tulidhani kwamba tukio la Morogoro limekuwa fundisho, lakini bado kuna wananchi ambao uelewa wao ni mzito, lakini tutawalazimisha kutii sheria na tunaendelea na msako. Yeyote ambaye tutamkamata licha ya hao 8, hatua za kisheria tutaendelea kuzichukua dhidi yao.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.